So now contractors who won construction tenders of competency-based curriculum classrooms during President Uhuru's regime are lamenting over unpaid dues for the work they did. The contractors, led by Rioba Bokobora, have said that they applied for the tenders and won them and were given work to do, which they did and completed on time. But since then, in phase 1 and 2 and also 2 of the project, they have not received the payment that amounts to 1.3 million shillings. They say that efforts to get paid have been frustrating and disappointing as the Office of the Education keeps shifting goalposts over the documents which they claim were sent to Nairobi and advises they should wait for the payment to come. The contractors intend to lock the classrooms until they are paid their dues.
Tungependa kulaumu sana kwa sababu pesa zetu zimekaa muda mrefu hazijai kuja. Tulifanya CBC first phase, na tulipofanya CBC first phase hakuna pesa tumepata mpaka saa hii. Kuna wale wengine wamepata, walilipwa, wale wengine walipolipwa wengine wakabaki, na kuna retention pia. Hiyo retention hatujaipata mpaka saa hii, na venye retention ndio faida ya contractor, mpaka saa hii hatujapata.
Contract nilipewa hii kazi kwa ajili ya kujenga madarasa ya CBC ili watoto wetu waweze kupata mahali ambapo wataingilia kusoma. Na kweli tulijitahidi na watoto wetu tayari madarasa tukayakamilisha. Tulipokamilisha madarasa, hii pesa tulichukua, pesa ilikuwa kidogo. Hata kama walituwekea 788,000, ni pesa ilikuwa kidogo ambayo haikutosha kujenga yale madarasa.
Kwa hii serikali yenye imeingia, tunaomba kama hizi darasa zenye ziko saa hizi za CBC zikijengwa, tafadhali jali mahasla wa.